These words ring true here in Tanzania, where various partners, including local government officials, community leaders, civil society, and the United Nations, international NGOs, work tirelessly to prepare, respond, and recover from natural disasters. In the past year, partners of the Emergency Coordination Group responded to flooding, mudslides, and cyclones in many districts, working swiftly to coordinate relief and conduct impact assessments. Partners are now working hand in hand with national institutions to strengthen early warning systems and ensure that alerts translate to early action, enabling communities to prepare before disasters strike. Through the Emergency Coordination Group, humanitarian and development partners are aligning their efforts behind the government priorities and needs of the communities, ensuring that every intervention, whether in health, education, protection, or food security, contributes to a more resilient Tanzania. This coordinated approach is not just about responding better, but about anticipating risks, reducing vulnerabilities, and strengthening the systems that protect people before, during, and after disasters. Let us continue to invest in prevention and preparedness, because every Tanzanian shilling spent on risk reduction saves many more in response and recovery. On this International Day for Disaster Risk Reduction, let us reaffirm our shared commitment to anticipate, to act early, and to ensure that no one is left behind in the face of disaster. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa majukumu ya usimamizi wa maafa kwa mwaka wa fedha 24/25, ofisi yako kwa kushirikiana na wadau imekamilisha marejeo ya Sera ya Taifa ya Usimamizi wa Maafa ya mwaka 2004 toleo la 2025. Marejeo yaliyofanyika yalizingatia taarifa ya tathmini ya utekelezaji wake pamoja na maoni ya wadau ili kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye. Aidha, ofisi imeratibu maandalizi ya mwongozo wa kitaifa wa ugharamiaji wa maafa unaolenga kuimarisha jitihada za serikali za utafutaji wa rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa maafa. Tunatarajia kwamba mwongozo huu utaongeza ushiriki wa wadau na uwekezaji katika shughuli za usimamizi wa maafa na hivyo kuimarisha ustahimilivu wa kitaifa dhidi ya majanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na jitihada hizo, Ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuratibu utoaji wa mafunzo kwa wataalamu wa sekta, mikoa na jamii, wakiwemo vijana kuhusu usimamizi wa maafa, hususan katika hatua za kuzuia na kujiandaa kukabili maafa yanapotokea pamoja na kurejesha hali.
Nitumie nafasi hii kusisitiza masuala muhimu yafuatayo ili kila mmoja aweze kuzingatia na kila sekta itakayotamkwa iweze kuzingatia. Ya kwanza ni kwa wizara na taasisi za kisekta. Endeleeni kujumuisha masuala ya usimamizi wa maafa na mabadiliko ya tabia nchi katika mipango yenu na kuweka bajeti kwa ajili ya kukabiliana na maafa. Mbili, kwa sekta binafsi, endeleeni kushiriki kikamilifu katika uwekezaji unaozingatia ustahimilivu dhidi ya majanga, ikiwemo uwekaji wa bima na utekelezaji wa miongozo ya serikali. Tunashukuru sekta binafsi mmeshiriki kikamilifu sana kwenye maeneo yote ya majanga na maafa ambayo yametokea dhidi ya wananchi. Sekta binafsi zilileta makatapila, zilileta maji, zilileta shuka na vifaa mbalimbali vya uhitaji kwa waathirika. Tunawashukuru sana sekta binafsi kwa ushiriki wenu. Tatu, kwa wananchi wote, hakikisheni mnatumia taarifa zinazotoa tahadhari za mapema kwenye maeneo yetu ili kuimarisha ustahimilivu wa jamii yetu. Nne, kwa wadau wa maendeleo mlioko hapa na wale Vyombo vya habari, endeleeni kushirikiana na serikali yetu kuongeza rasilimali za kifedha na kitaalamu kwa ajili ya kuimarisha ustahimilivu wa taifa letu. Haya ni mambo muhimu ambayo leo tumeamua tuyaseme. Aidha, katika sekta ya maji nako serikali imeendelea kutekeleza miradi mikubwa yenye kuzingatia ustahimilivu wa tabia nchi kama vile bwawa la Kidunda lenye thamani ya bilioni 329.47 kwa ajili ya kuhudumia watu zaidi ya milioni 11.4, bwawa la Farkwa nalo pia lenye bilioni 312.08 kwa ajili ya kuhudumia zaidi ya watu milioni 2, na mradi wa maji ya Ziwa Victoria kwenda Simiyu wa shilingi bilioni 440 kwa ajili ya kuhudumia zaidi ya watu wananchi 662,500. Nini ujumbe kwenye hili? Ni kuhakikisha tunajenga miradi ya maji ambayo itawezesha panapotokea tatizo yapatikane maji tukazime, au kupunguza madhara ya magonjwa ya matumbo yanaweza kulipuka baadhi ya maeneo, na huduma ya maji hii inaweza kusaidia. Lakini si tu kwenye maji na afya, hata sekta ya kilimo. Serikali inaendeleza mbinu za ustahimilivu kwa kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, mbegu bora, mifumo ya tahadhari mapema na ushirikiano wa wakulima wadogo. Serikali imeendelea kulijengea uwezo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuwawezesha vifaa, teknolojia na mafunzo ya kisasa ili kuboresha huduma za uokozi na uzimaji moto. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa iko kwenye awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua hatua madhubuti mbalimbali za kuimarisha ustahimilivu wa taifa dhidi ya majanga kupitia utekelezaji wa sera, sheria, mikakati na miradi mbalimbali ambayo huwa tunaiandaa, ikiwemo kuandaa na kuhuisha nyaraka za kitaifa kuhusu maafa ikiwemo zifuatazo. Ya kwanza, tunayo sera ya taifa ya usimamizi wa maafa toleo la mwaka 2025 linazungumzia kwa kina namna tunavyoweza kusimamia maafa hapa nchini. Lakini tumetengeneza sheria ya usimamizi wa maafa sura namba 242 imeeleza maafa yapi tuyape huduma na nani na nani washiriki, ikiwemo na jamii inayozunguka eneo lenye maafa. Tatu, mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa huu umeeleza namna ambavyo tunasimamia maafa mpaka ngazi ya vitongoji ambako ndiko matukio haya pia yanajitokeza. Na mkakati huu ulianza kutumika mwaka 2022 na tutaupeleka mpaka 2027. Tutafanya tathmini, tuendelee na mkakati mwingine baada ya mwaka 2027. Pia tuna mpango wa taifa kujiandaa na kukabiliana na maafa. Mpango huu unasisitiza kila sekta inayofanya kazi ambayo inajua sekta hii inakuwa na changamoto inayoweza kuathiri miundombinu hiyo, lazima ijiandae kwa kununua vifaa vya kukabiliana na maafa hayo. Kwa mfano, manispaa jiji la Mbeya linajua hapa kuna nyumba za raia, makazi ya wananchi na yuko ya magorofa, lazima wajiandae na majanga kama vile moto, wanaweza kuzima mpaka kwenye magorofa. Kwa hiyo ni wajibu wajipange namna ambavyo wanaweza kukabiliana na maafa. Hii ilianza mwaka 2022. Lakini pia tumejiandaa kwa kuweka mwongozo wa taifa wa ugharimiaji wa hatari za maafa ili kuongeza ushiriki wa wadau katika kugharimia shughuli za maafa. Tuna ujenzi wa kituo cha taifa cha usimamizi wa maafa jijini Dodoma ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa shughuli za maafa hapa nchini. Nne, kuimarisha mifumo ya tahadhari ya mapema kwa kuwawezesha vifaa na teknolojia ya kisasa ikiwemo kuanzishwa kwa kituo cha ufuatiliaji wa majanga na utoaji wa taarifa za tahadhari kilichounganishwa na vituo vya kikanda barani Afrika. Tano, tunaimarisha usahihi wa utabiri wa hali ya hewa kupitia mamlaka ya hali ya hewa ambao sasa umefikia 85% ya uhakika wake, hivyo husaidia kupunguza madhara ya maafa kwa zaidi ya 30%.
Kwenye eneo hili sasa hivi idara yetu ya hali ya hewa imesaidia sana kujiimarisha, na wakitoa utabiri wao kwa kweli sasa hivi unakuwa wa uhakika. Zamani utabiri wao unaambiwa kesho kutakuwa na mvua nyingi, alafu linakuja jua kali. Lakini sasa serikali imeimarisha, tuna mitambo, tuna wataalamu. Leo wakisema kesho hali ya hewa kutakuwa na mvua, ni kweli kutakuwa na mvua. Kesho mvua itakuwa kubwa, lazima watu walio kama bondeni wawe na tahadhari. Hii ndio maana yake. Lakini pia tunajumuisha mikakati ya kupunguza maafa na mabadiliko ya tabia nchi katika bajeti zetu za serikali ili kulinda maisha ya wananchi wetu na ustawi wa wananchi wetu ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu wananchi, katika sekta mbalimbali nazo pia tumejiwekea malengo ikiwemo na sekta ya afya. Serikali imeimarisha huduma za afya ya msingi, vituo vya dharura, upatikanaji wa dawa na mifumo ya tahadhari mapema dhidi ya magonjwa ya mlipuko yanaweza kutokea maeneo yenye maafa. Kwa pamoja, nataka niwahakikishie tukiwekeza katika kujenga ustahimilivu wa jamii dhidi ya maafa, tutaokoa maisha ya watu wetu, mali za watu wetu na rasilimali za watu wetu pia na za taifa.